Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito wa Chama cha Mapinduzi kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, tunatambua kwamba watendaji wa ngazi za serikali za halmashauri wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza. Uchaguzi huu makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea. Kuna yale makosa makubwa sana, yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua. Maana wote wale waliogombea nia yao ilikuwa kutoa mchango kwa taifa lao, na tungependa kila mtu anayechangia, kila mtu apate nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni hii kwa serikali za mitaa, na nasisitiza msimamo huu ninaoutoa una baraka za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuruni sana.
Asante ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wahariri na wanahabari, baada ya maelezo hayo, kuna mtu anahitaji vitu vya ziada? Tuwe wachache kwa sababu muda umekwenda. Asante, karibu, jitambulishe jina na chombo chako, endelee kuuliza. Nasikika hapo, wewe najua sauti yako kubwa.
Asante Katibu Mkuu, asante. Mimi naitwa John na toka Jambo Television. Na maswali mawili. Swali la kwanza tunamshukuru hekima za Rais, lakini kwenye hekima hizo hizo za Rais mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, haya unayosema mapungufu yamekuwa yakijitokeza kwa vyama vyote, Chama cha Mapinduzi hivyo hivyo na chama tawala. Mimi nina fomu hapa, Katibu Mkuu, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameandika, badala ya kuandika chama ameandika Chacha, lakini kapitishwa. Lakini makosa hayo hayo ambayo mimi siyaungi mkono, makosa hayo hayo ya chama cha Chadema, chama cha ACT, mgombea ameenguliwa. Sasa leo rais amekuagiza wewe kama katibu mkuu uiagize serikali. Okay fine, uiombe serikali. Swali langu mimi kama nyinyi wasimamizi wa serikali hii, kwa nini tusiendeshe chaguzi hizi kwa mujibu wa katiba, taratibu na kanuni na sheria bila kupendelea? Tuje kusubiri huruma ya mtu, kwa sababu kinachofanyika hapa, katibu mkuu, ni kwamba chama kimeingilia kati kuona kwamba kuna jambo hili. Lakini for your information, mimi nakueleza kama mwandishi wa habari, mambo haya kumekuwa na double standard kubwa sana. Haiwezekani wagombea 340,000 wa Chama cha Mapinduzi wao hawajakosea hata herufi, Lakini wagombea wa vyama vya upinzani wote iwe herufi ndio inaleta shida. Mimi najenga hoja, najenga hoja. Nilikuwa Mtambani hapa. Mgombea wa ACT Wazalendo ameandika wenyekiti wa serikali ya mtaa ameenguliwa, wa ACT Wazalendo. Mgombea wa chama cha AFP ameandika the same thing, yeye hajaenguliwa. Sasa we kama msimamizi wa chama tunataka kujua haya hizi double standard za watendaji wa serikali yalikuwa ni maelekezo mahususi ya chama, na kama hayakuwa maelekezo mahususi ya chama, chama kinachukua hatua gani kujitenga na impunity hizi ambazo zilikuwa kwenye nani?
Asante, asante.
Swali la pili.
Haraka haraka.
Yes. Tunakwenda sasa kwenye uchaguzi. Mpaka mnaingilia kati, manake kuna vitu mmeviona haviko sawa. Je, hizo hatua nyingine zilizobakia za kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinawahakikishia vipi wananchi kwamba hakutakuwa na double standard hizi? Kwa sababu mwisho wa siku kwenye kuhesabu kura atashinda mpinzani, atainguliwa. Tena tutarudi katibu mkuu, tutatumia busara ya mwenyekiti. Asante.
Nashukuru. Mwingine tuanze na Kikeke alafu Dada Kibanda. Tusimama hapa vizuri wenzetu wanaokwenda live.
Asante sana katibu mkuu. Maswali mawili nayo. Muda wa kuweka pingamizi na kukata rufaa utaongezwa katika hili. Halafu la pili, nauliza kwa nini rais asitumie mamlaka yake kuzungumza na waziri wa TAMISEMI na badala yake kupita kwa Chama cha Mapinduzi kuomba litizamwe hili jambo.
Absalom, karibu hapa ili wenzetu wanaokwenda moja kwa moja kupate vizuri.
Nakushukuru sana Comrade Daktari Emmanuel John Nchimbi. Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama yeye ndiye waziri hasa mwenye dhamana ya TAMISEMI na waziri wa nchi ni sehemu tu ya uwaziri wa rais, kwa nini rais ajipe yeye mwenyewe maelekezo basi badala ya kuchukua hatua? Auoni kama kuna tatizo kidogo katika uamuzi huu ambao umesemwa na baraka za rais ambaye ndio waziri hasa mwenye dhamana ya TAMISEMI? Asante.
Asante. Tuende upande wa pili kule. Mgaya, nilikuona umeahirisha Kingoba. Haya, Kingoba anasema tayari. Karibu Kubene. Tukifika Matando tunampa nafasi kiongozi aweze kujibu.
Nashukuru Katibu Mkuu. Moja ya sababu ambazo zimetajwa na vyama vingine ni kwamba uteuzi na uchaguzi wenyewe unasimamiwa na TAMISEMI na kwa hiyo hauko huru na haki. Na sheria yetu iliyopelekwa bungeni ilikuwa inataka iwepo sheria nyingine ili uchaguzi huu usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Nyinyi kama CCM, msimamo wenu ni nini kuhusiana na kupatikana tume huru ya uchaguzi iweze kusimamia chaguzi hizi badala ya hizi chaguzi kusimamiwa na watu wale wale ambao nao wanagombea katika nafasi hizo hizo?
Asante ndugu yangu, sogea. Nyinyi ndio mnawawakilisha wananchi, wananchi hawako hapa. Kwa hivyo maswali yetu yawe mazuri ili mamlaka iweze kujibu vizuri pia.
Asante, jina langu naitwa Hafidh Kido. Ndugu katibu mkuu, chama chenu ndio kinaongoza nchi kwa zaidi ya miaka 60 sasa, na kwa mara ya pili mfululizo inaonekana kuna tatizo la watu kutokujua kusoma na kuandika, kwa sababu kama mtu ambaye kwa ngazi ya mwenyekiti au mwenyekiti wa kijiji au serikali ya mtaa anakuwa hawezi kujaza fomu yake vizuri, maana kuna tatizo la elimu. Tanzania tuna tatizo hilo kubwa la elimu la kusoma na kuandika.
Njoo kakaangu pale. Tukimaliza kwa Meena tunatoa nafasi kwa kiongozi aweze kujibu, na naamini mambo yote muhimu yatakuwa yamejitokeza katika maswali ambayo wenzetu wamepata nafasi kuuliza.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni David Rwekiza Runyagira kutoka Wasafi. Umesema mwenyekiti ametoa baraka ya hiki ulichokisema. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna rufaa zinazoendelea ambazo Kwa mujibu wa TAMISEMI, uchaguzi huu unafanywa chini ya sheria, lakini pia una kanuni. Kwa busara hii ambayo inataka kutumika sasa, hizo rufaa zinazoendelea zinatoka nje ya hizo sheria na kanuni, tunachora wapi mstari?
Meena au ameshakufilisi? Haya, sekunde chache.
Asante. Asante Katibu Mkuu. Mimi ni Neville Meena natoka Media Brains. Swali langu ni moja tu. Katika busara ambayo ofisi ya CCM Taifa kwa maana ya mwenyekiti kuzungumza na katibu kuona hilo lilotokea, mnazungumziaje mchakato tangu uandikishaji? Kwa sababu katika uandikishaji mimi ni miongoni mwa wale walioandikishwa. Wakati nimeenda pale sikuulizwa kitambulisho chochote. Sasa busara hiyo konsani ya kutambuana haikujitokeza tangu mwanzo ili kujua nani atapiga kura nani atapiga kura, kwa sababu ulikuwa ukienda kwenye kituo unaandikishwa tu, huulizwi kitambulisho, huulizwi kitu chochote. Kwa hiyo sasa inawezekanaje kwamba tukatambuana kwamba huyu anayepiga kura ni Mtanzania ama sio Mtanzania katika mazingira hayo ya uandikishaji? Asante.
Haya, asante. Tumalize kabisa na Mgaya Kingoba, karibu hapa. Tuko mubashara sasa, ukikaa kule hakuoni vizuri.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, naitwa Mgaya Kingoba, niko Habari Leo. Labda swali langu dogo, kwa mujibu wa TAMISEMI huu ni mwaka wa 7 wanasimamia uchaguzi huu, na pengine hapo umekuja na ombi kwamba tujipe muda katika kuangalia hizi kasoro zinazojitokeza. Swali langu ni ndogo tu, ni kwa muda gani tutajipa huo wa kuendelea kutokeza, kwa sababu naona kama haya ambayo yanafanyika yanajirudia kila mwaka.
Ndugu zangu, tukubaliane, maswali haya yanatosha na tuipe mamlaka sasa iweze kutoa maelezo. Karibu Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa maswali mazuri kufuatia niliyokwisha kuyasema. Sasa nitayapitia. Unajua kwenye msemaji wa mwisho amesema miaka 7 sasa watu hawabadiliki, hii elimu ikoje hii? Sasa unajua haya mambo magumu sana. Mmemwona hapa mwendesha shughuli alisema atatoa nafasi kwa watu watano. Katoa kwa wangapi? Kwa hiyo ndio nchi inakuwa taratibu, watu wanakwenda wanaelewa. Sasa niseme la kwanza, John amesemea kwa kirefu sana habari ya mapungufu haya yako katika vyama vyote mbalimbali, lakini yamejitokeza zaidi, yamechukuliwa hatua zaidi kwa vyama vingine. Kwa hiyo anasema hii inaleta double standard. Sasa nataka tu niwahabarishe kwanza. La kwanza, katika mchakato huu wa nchi nzima, katika serikali za mitaa jumla nchi nzima iko 4265. 4265. Katika mitaa yote hiyo vyama vya upinzani vimesimamisha watu 3256. Kwa hiyo maana yake watu ambao wamepita wanaenda kupigiwa kura wa CCM peke yake ni 1009. Lakini ukienda kwenye ngazi za vijiji, jumla ya vijiji viko 12274. 12274. Vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha katika vijiji 5879. Lakini ukienda kwenye ngazi ya vitongoji, vitongoji viko 63863. Lakini vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha vitongoji 20,000 tu, wakati CCM imesimamisha zaidi ya vitongoji 42,000. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hali halisi iliyoko kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine unaweza ukaviona katika takwimu ya waliogombea. Hata ukisema habari ya kutopendelea na niseme hao wote waliogombea waende tu kama walivyo, bado CCM itakuwa iko juu. Na sitaki walaumu wapinzani, kwa sababu kukua si jambo la siku moja. Hata sasa hatua waliofikia, pamoja na kwamba kwenye vijiji kwa mfano Kiwango. Kwa hiyo sisi kama chama tawala kwanza tunajivunia kwamba tuna vyama ambavyo tumeshiriki kuvianzisha na vyenyewe vinaenda vikikua, na hilo ndio jambo la afya kwa nchi. Kwa hiyo hata mtu akisema amependelea wawili watatu wa CCM katika hii asilimia nilizowatajia, kweli unakuwa umesaidia wana CCM wangapi? Lakini kwa vyovyote vile ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba nchi inastawi kidemokrasia. Kwa hiyo double standard ya aina yoyote haikubaliki. Huo ndio msimamo wetu ambao umenyooka sana. Na ametaka kujua katika hakika vipi kwamba mambo hawatakosea tena. Mimi nataka kusema huo ndio wito wangu mimi na unapaswa kuwa wito wenu nyinyi, kwamba kila mtu katika mchakato uliobaki, msimamizi wa uchaguzi, washiriki, kwa maana Chama cha Mapinduzi, ACT, Chadema na vyama vyote ambavyo vinashiriki, wote tushirikiane kutengeneza mchakato ambao kwanza unaimarisha zaidi demokrasia yetu, lakini pili unaweka utaifa wetu. Yaani kila Mtanzania anayeshiriki katika uchaguzi huu asikie moyoni mwake kwamba kushiriki kwake katika uchaguzi, kushiriki kwake katika mchakato ambao ni unajenga afya ya nchi yetu, kuna tija kwa nchi yake. Yaani kunasaidia nchi yake, hakuna msaada wa hivyo. Kila mtu ajisikia na wajibu wa kusaidia nchi yetu kupata mchakato mzuri, mchakato msafi ambao mwisho wa siku tunakumbatiana, tunasema wewe umeshinda, mimi nimeshindwa, lakini tujenge nchi yetu. Aliyeshinda na aliyeshindwa wote wametoa mchango katika kujenga taifa letu. Sasa Kikeke yeye kauliza kama muda utaongezwa. Kama muda sitaki kuiomba serikali kwamba iongeze muda. Nataka kuiomba serikali itazame mapungufu madogo madogo yasipewe uzito. Japo ni ya kisheria, yapo yameandikwa kule, lakini sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Zimewekwa kusaidia nchi yetu kuwa nchi ya maana zaidi. Sheria hazijawekwa ili kuleta tafurani katika jamii. Kwa hiyo katika mazingira yote ambayo tunafikiri maslahi ya nchi yanakuwa mbele zaidi kwa kuacha vitu viwili vitatu, tunaacha kwa maslahi ya taifa. Halafu kauliza kwa nini rais ameamua kumtumia katibu mkuu wa chama. Labda niseme mimi nimezungumza na rais, sio nimezungumza na rais, niweke vizuri tuelewane. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata ninapoongea naye hivi namwambia mheshimiwa mwenyekiti, simwambii mheshimiwa rais. Kwa hiyo tunazungumza kama chama cha siasa, na hiki tukifika mahali wa Tanzania tukikielewa kutofautisha majukumu. Ukiwa kwenye jukumu lingine, fanya majukumu yanayofanana na jukumu lile. Kuna watu wengine mnajua, kuna watu wamewahi kupata bahati anafanya kazi na mke wake ofisi moja. Na kule ofisini mke anakuwa na cheo kikubwa kuliko mume. Alafu kwenye shughuli ya kiofisi mke anamwagiza mume wake, hebu kafanye 1 2 3. We kumbuka mimi ni mume wako. Kule ni kwenye jukumu lingine. Mko ofisini, ile shughuli ni ya nini? Ya kiofisi. Mkienda nyumbani sasa mtaagizana kama mume na mke, lakini mkiwa ofisini mfanye kwa nafasi mlizonazo. Kwa hii nimeongea nafasi ya rais ambayo tumeongea mimi na yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo sasa kama chama tunatazama maslahi ya nchi yetu na nafasi ya chama chetu katika uongozi wa nchi yetu. Halafu Absalom Kibanda yeye ameongelea, haipishani sana na hii ambayo nimetoka kuisemea kwamba huyu ndio kule, yule kule ni waziri wa nchi, sasa anakuwa anajiagiza mwenyewe. Hapana, narudia kusema kwamba haya ni mazungumzo yangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza mambo yenye maslahi mapana yanavyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, na tukakubaliana kwamba ni kwa afya ya nchi yetu mamlaka ya TAMISEMI kupuuza dosari ndogo ndogo ili tuwe na wagombea wengi wa kutosha katika kujenga nchi yenye afya na maelewano zaidi. Kwa hiyo nataka niseme nia ya rais ni kuwa na nchi bora yenye upendo, yenye watu kushirikiana, na ndio nia ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani haina tatizo